Mwimbaji wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, mpenzi mtazamaji, akihojiwa na kipindi cha BBC amekanusha madai kuwa mama yake mzazi Bisanda maarufu kama Mama Dangote ndiye amekuwa akimpangia mwanamke wa kumwoa. Akizungumza na BBC Swahili jijini London na Salim Kikeke, Diamond amesema kwa sasa yeye ni mtu mzima na hawezi kupangiwa na wanaozusha hivyo wanamkosea sana mama yake. Hapa kwanza wanamkosea sana mama yangu, hawezi kunipangia kwa umri wangu niliofikia, kweli nitapangiwa na mzazi? Hayo maisha yameshaisha zamani sana, na kupangiwa na mzazi umuoe nani usimuoe nani? Mama yangu hawezi kunipangia, amesema Diamond Platnumz. Kuhusiana na mpango wa kuoa, Diamond amesema kila binadamu anataka kuoa, nitaoa, natamani kuoa, naelekea kuoa. Hivyo hiyo ni kauli sahihi zaidi. Bibi harusi watu watamuona tu, natamani nitulie. Ubaya wa Watanzania wanataka kumpangia mtu muda wake, pengine bado sijajitosheleza kimaisha. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz alipokuwa akihojiwa na BBC kuhusiana na sakata la yeye kupata mke. Wakati huo huo basi tumekunyambulia wasanii baadhi ya wasanii kama watatu hivi ambao wameshakata tamaa kabisa kuweka wapenzi wao hadharani. Maana imekuwa kawaida ya wasanii maarufu nchini kuweka wazi mahusiano yao, ingawa baadhi wamekuwa wakikosoa vikali utamaduni huo kwa madai ni muhimu kutenganisha sanaa pamoja na maisha binafsi. Sasa hawa ni mastaa wa Bongo ambao wamewahi kuweka hadharani mahusiano yao, lakini baada ya kuvunjika sasa ni zaidi ya mwaka mmoja wameamua kunyuti na kufanya siri katika mapenzi yao. Tunaanza na Wema Sepetu. Wema Sepetu, ukiachana na taji la Miss Tanzania mwaka 2006, jina la Wema lilikuwa maarufu zaidi kutokana na kuwa na mahusiano na wanaume kadhaa kutoka katika kiwanda cha muziki na filamu na mitindo ya Bongo. Katika maisha yake Wema amewahi kuweka wazi mahusiano yake na Mr Blue, TID, Charles Baba, Steve Kanumba, Diamond Platnumz, Idris Sultani, Kalisa na Louise Munana kutoka Namibia. Ni watu karibia nane hao. Sasa ni takriban miaka miwili Wema amekuwa msiri sana upande wa mahusiano yake, lakini aliwahi kueleza kuwa mtu yupo na yupo katika mahusiano yake. Mtu wa pili ni Diamond Platnumz, huyu ambao tumetoka kumwongelea sasa toka Machi 2020 alipoachana na mrembo tokea nchini Kenya Tanasha Donna, ambaye walijaliwa kupata naye mtoto mmoja. Diamond hajaweka tena wazi yupo kwenye mahusiano na mrembo yupi, ingawa tetesi za hapa na pale zinakuwepo. Diamond alipata kuwa na uhusiano na wanawake